Iko tabia ya baadhi ya wadau wa michezo, timu inaweza ikafika hapa, timu nyingine zikija hapa zinapokelewa na wakati mwingine hata kupewa siri ya kambi ya timu yetu ili ifanye vibaya, kwa sababu wengine wanaamini timu ikifanya vizuri na hakuna migogoro, maisha yao ya soka yatakuwa hatarini. Kwa hiyo wengine wanatamani kuona migogoro inatokea ili migogoro hiyo waitumie kujinufaisha wao. Sasa mambo hayo yameshapitwa na wakati. Twendeni tutoe ushirikiano kwa timu yetu ya Pamba Jiji. Sisi tusiwe wa kwanza kutaka timu yetu ishuke daraja bila sababu za msingi. Lakini pia matamanio yetu watu wachache yasiondoe furaha ya wanamwanza walio wengi ambao wanatamani kuona timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote mwenye maoni aende kwenye management ya timu ya Pamba inayoongozwa na mstahiki meya, apeleke maoni yake kwa nia ya kuijenga timu yetu. Timu hii ni mali ya jiji la Mwanza, lakini ni mali ya wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kila mtu anayo nafasi na mchango wa kuichangia timu yake kwa mawazo, kwa fedha, hata kwa matambiko, ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo kama wewe unajua mambo yale ya nujumu, wewe piga mambo yako, timu ifanye vizuri. Kama wewe ni askofu, basi muombe Mungu timu ifanye vizuri. Kama wewe ni shehe, muombe Mungu timu ifanye vizuri. Timu itakapofanya vizuri, maana yake wana Mwanza tumefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachache ambao bado hawajaelewa dhana hii, ningefurahi sana kama wangejumuika na walio wengi kuelewa dhana hii. Lakini mwisho niseme, sisi wajibu wetu tulishaumaliza, kuisaidia timu kufika ilipofika. Sasa kazi iliyobakia ni ya management ya timu ya Pamba inayoongozwa na Mheshimiwa Meya wa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Constantine, lakini pia mwenyekiti wa timu ya Pamba, lakini pia mlezi wao ni MZFA, lakini management ya jiji la Mwanza. Sisi wengine tunakaa pembeni kuangalia, na pale mtakapoona tunaweza kusaidia maoni na ushauri wetu, tutakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini hatutakubaliana na mtu yoyote ambaye ataweka maslahi yake mbele kuwavuruga na kuivuruga timu ya Pamba kwa faida zake. Hatutaoneana aibu.